Piga hatua fupifupi hadi nikafika eneo lile ambalo mama alikuwa amezungukwa. Ngomeni! Niliisikia sauti ya mama akiniita, na hapo babu akanishika mkono na kunipitisha nikafika mbele za mama. Sasa alikuwa ameketi kitako na alikuwa na tabasamu tu. Ngomeni, sasa najisikia vizuri, usiwe na mashaka, sawa eh? Alizungumza huku akimpatia babu mkono. Babu akamnyanyua. Mama aliweza kusimama peke yake, akawashukuru wote waliomhangaikia hadi hapo alipokuwa. Alisema anaweza kutembea vizuri kabisa. Mimi nilikuwa mdogo na hali hiyo ilinifanya niogope kusema kitu ambacho nilikisikia wakati ule nilipokuwa nasali kama yule mtaalamu alivyokuwa amenielekeza. Nilijua hata nikisema nilichokisikia hakuna atakayeniamini. Nikalazimika kuwa kimya huku nikitegea muda nitakaobaki na mama pekee, ndipo nitamweleza kuhusu zile sauti za wanawake na pia juu ya kupokelewa pale nyumbani kwa babu na yule mwanamke ambaye alikuwa shuleni kama mwalimu akanichapa kiboko. Pia alipanda gari moja na marehemu baba yangu. Tulitembea hadi nyumbani kwa babu tukisindikizwa na baadhi ya wanakijiji, huku wakiizungumzia hali iliyomkuta mama, kuwa si yeye wa kwanza kutokewa na hali ile. Jambo la msingi wakamsihi sana kuwa ajitahidi ajilinde. Sikuelewa ni kitu gani wanamaanisha, hadi ukubwa huu ndo naelewa nini maana yake. Mama alizungumza na babu kwa kirefu baada ya kufika, kisha akaniita na mimi na kuniomba nimweleze babu kila kitu kama nilivyomweleza. Nikajieleza kwa babu kila nilichokuwa nakumbuka. Babu alitusihi sana tusilale hapo kijijini, bali tumwachie yeye kazi ya kutazama hilo tatizo linasababishwa na nini. Alimwambia mama kuwa tatizo lililopo lazima litakuwa kubwa na anayelileta tatizo hilo amejipanga vyema katika mashambulizi. Mama alitii alichoshauri babu, tukaondoka kurejea nyumbani. Tulifika tukiwa tumeanza kuyasahau mambo kadha wa kadha yaliyotutokea tukiwa kule kijijini. Tukala chakula na kisha kila mmoja akiwa amechoka akaingia kupumzika. Ni mimi ndiye niliamka kama nilivyokuwa siku iliyopita, lakini mama aliamka ule mguu wake sasa ukiwa umevimba maradufu, ulikuwa umekuwa wa kijani, huku misuli ikiwa inaonekana kusisimka sana, yaani alitisha kumtazama. Mama alikuwa hawezi kuongea, bali alikuwa akitokwa na povu tu mdomoni. Tulilia sana familia nzima hadi majirani wakajaa pale na kufanikiwa kumpeleka mama hospitali. Hospitali hawakuwa na jingine la kumsaidia mama zaidi ya kuukata mguu wa mama haraka iwezekanavyo, maana walisema kuna sumu inasambaa kutokea katika unyayo wake na sasa inaelekea kuufikia mwili wote, na iwapo mama ataendelea kubaki vile alivyo bila huduma yoyote, kuna hatari kubwa sana ya kupoteza uhai. Kaka yangu akatakiwa kusaini ile fomu ya upasuaji. Hali ilikuwa mbaya sana. Ndugu msikilizaji, mama akakatwa mguu na hapo ndipo ugumu wa maisha ulipoanzia. Mama ndiye muhimili uliokuwa umesalia katika familia yetu. Ni yeye alitakiwa kupambana ili tupate kula, kuvaa na kusoma. Hata kabla hatujamsahau marehemu baba, mama anapatwa na mkasa kama huu. Siku moja mama akiwa kitandani kwake, ambapo alikuwa wakulala tu, wakati akijiuguza jeraha la kukatwa mguu, aliniita. Nilienda kumsikiliza. Alizungumza maneno mengi sana ya kunisihi, lakini kubwa zaidi alinieleza kuwa kama nikijaliwa uzima kwa miaka mingine zaidi, nijitahidi sana kumkumbuka Mungu, lakini kuna neno aliniambia kuwa jisaidie na Mungu atakusaidia. Sikuelewa alichomaanisha, lakini nilikuwa hodari katika kukariri kila neno aliloniambia mama. Juma moja baada ya kunieleza yote yale, mama alitutoka. Na hapa ndipo nikaingia katika safari ngumu peke yangu, nikiwa napambana na watu nisiowatambua, lakini wao wakinitambua vyema kabisa. Tafadhali nakusihi unisikilize kwa umakini, neno kwa neno. Huenda haya yaliyonikuta mimi na wewe yanakutokea bila kujua. Nilipofikisha miaka 19, nikiwa kijana ambaye sikupata elimu kubwa zaidi ya kuishia kidato cha 4 na kuanza kujishughulisha mwenyewe, nilikutana na msichana ambaye nilisoma naye shule moja hadi kidato cha 4. Wakati tupo shuleni, dada huyu aliyeitwa Jasmini alikuwa kama dada yangu, Kwani alinizidi umri na umbo vile vile. Lakini baada ya miaka kuwa imepita nikiwa nimekutana na suluba mtaani katika utafutaji wa maisha, nikiwa ni yatima, nilikutana naye. Sasa mwili wangu haukuwa mdogo tena, bali kipande cha mtu. Siku ya kwanza tulikumbushiana mambo mengi sana ya kishule shule, ikawa hivyo mara kadhaa za kukutana. Lakini ukaribu ule ulivyozidi kama ilivyo ada, tukajikuta tukiangukia penzini. Jasmini alikuwa akifanya kazi katika ofisi moja ya kusafirisha mizigo, huku mimi nikiwa ni mtu wa kushika lolote linalokuja mbele yangu likiwa halali. Nilikuwa si masikini wa kutupwa, na hii ni kutokana na utafutaji wangu katika juhudi kubwa. Nilikuwa nimepanga chumba kimoja huku nikiwa namsomesha mdogo wangu. Alikuwa yu kidato cha 6 wakati huo. Mapenzi yetu yalianza kama utani, mara anitanie kuwa mimi ni mdogo wake, mara siku nyingine ananilazimisha nimsalimie, hadi siku tuliyojikuta tukishindwa kuzizuia nafsi zetu kuutangaza ukweli uliokuwa ukijificha-ficha. Haya yalikuwa mahusiano yangu ya kwanza kabisa katika maisha yangu ambayo nilijikuta nikiyapa uzito mkubwa kabisa. Kabla ya kukutana faragha yoyote na Jasmini, tuliendelea kuonana sehemu za wazi. Nikamweleza Jasmini juu ya maisha kiujumla na ugumu wake, nikamsihi asome kwa bidii sana ili hatimaye aje kuwa na maisha bora, hata kama hatakuwa katika mahusiano na mimi. Zaidi ya mwezi mzima ulipita pasi kukutana na Jasmini faragha, hadi ilipofika siku aliyoomba sana aje nyumbani kwangu kunisaidia kufua nguo. Hapo nilikuwa nimelalamika kuwa nina nguo nyingi sana za kufua na sijisikii vizuri kiafya. Ile siku ya kwanza kumkaribisha Jasmini nyumbani kwangu, ndipo nilikuwa nimelikaribisha balaa kubwa kupita lile balaa ambalo nilikuwa nimelisahau miaka kadhaa nyuma wakati nikiwa mdogo. Ni hapa nilipokiri kuwa hakika wanadamu tunafanana nyuso, lakini mioyo yetu imebeba fumbo zito kubwa sana. Naam, ni kipi kilijiri katika maisha ya Ngomeni? Ndiyo kwanza simulizi inaanza. Usikose sehemu inayofuata. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 6 ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mamake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Unaweza kumpata kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Hii ni Mamake Mama.